Kuna namna ya kuwawekeza hawa watu. Mkurugenzi peke yake anaweza akashindwa, nyinyi mkaamua kutumia mbinu mbadala, mkaamua tu kwamba kama ni daktari wa kiume na hajaoa na sisi najua tuna mabinti hapa wadogo wadogo ambao bado wanatafuta wachumba, basi kuna mbinu nyingine ya ukarimu, na akioa hapa manake atakuwa hata nafasi ya kutaka kuondoka itakuwa ni ndogo. Kwa sababu
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Lakini niseme tu kwamba mazingira ya idadi ya watumishi ni ndogo, na ni labda wao watakao kuja kwanza tujitahidi kuwapokea vizuri. Juzi nilikuwa Jumamosi nilikuwa naongea pale Kifinge zahanati, nikasema wakija hao wanaokuja kuwapokea huko, hebu na nyinyi muangalie namna ya kuwapa ukarimu fulani fulani. Yaani ikiwezekana kama amekuja kuripoti daktari kijana wa kiume, hebu muulizeni vizuri, ajitambulishe vizuri, na ikiwezekana hata hali yake ya ndoa ijulikane vizuri. Kuna namna ya kuwawekeza hawa watu. Mkurugenzi peke yake anaweza akashindwa, nyinyi mkaamua kutumia mbinu mbadala, mkaamua tu kwamba kama ni daktari wa kiume na hajaoa na sisi najua tuna mabinti hapa wadogo wadogo ambao bado wanatafuta wachumba, basi kuna mbinu nyingine ya ukarimu, na akioa hapa manake atakuwa hata nafasi ya kutaka kuondoka itakuwa ni ndogo, kwa sababu wengi wanaoniambia pale tunafuata familia, mazingira sijui magumu. Sasa unaweza ukakuta mtu katoka huko kaja huko kidogo mazingira hajamridhisha. Lakini kwenye upande wa elimu siwezi kuwasema sana, hata huyu akisimama hapa sasa hivi atapata changamoto, kwa sababu rate ya kiwango cha kuondoka ni kikubwa kuliko cha kutaka kubaki.
Kuanzia mwaka huu tutaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika kwanza mfumo wa kilimo chetu, lakini vile vile na ongezeko la bidhaa zetu. Kwa mfano kwenye korosho nichukulie, kuna kilio kikubwa sana cha bei ndogo, bei ndogo ya korosho. Lakini kuna wenzetu wanasema kabla kukimbilia hata bei, kimbilia kwanza kupata mavuno ya kutosha. Leo korosho yetu mti mmoja unatoa kati ya kilo 5 mpaka 8. Kumbe korosho kwa wenzetu inatoa mpaka kilo 50. Kwa hiyo shamba lile lile, lakini mavuno anapata kwa wingi, kwa hiyo hata kipato chake kinaongezeka. Kwa hiyo hata yeye kukimbilia tu bei iwe kubwa, bei iwe kubwa, inakuwa sio kilio chake kikubwa. Kwa hiyo maafisa ugani wetu tulionao, nafikiri hilo sasa ni fursa nzuri wamepata, vitendea kazi vya kutosha wamepata, waweze kuja kwenye maeneo haya kuona ni namna gani watawasaidia wakulima kuweza kupata mazao bora. Kilimo chetu cha nazi, nazi ni kidogo ni swala linachukua muda mrefu. Lakini hata hivyo nimeanza kuona jitihada zenu, tunaanza kubadili sasa ile minazi yetu ya zamani ambayo nayo vile vile imeanza kuwa na mavuno madogo, tunaibadili ili tupate mavuno makubwa zaidi. Nazi za Mafia ndizo zinazopendwa Dar es Salaam. Yaani wataalamu akienda sokoni anaulizia nazi za Mafia. Lakini kuna mtu aliuliza, kwa mfano korosho peke yake kwa mikoa hii ya kusini, Ruvuma, Lindi, Mtwara na Pwani, kwa mwaka mmoja wa ule wa msimu shilingi bilioni 700 huwa zinazunguka pale. Sasa wanauliza hivi, ukiangalia hiyo jamii inafanana fanana kweli na bilioni 700? Unakuta kuna tofauti kubwa. Hizi nazi zinazotafutwa Dar es Salaam kwa wingi, maana wanasema kwenye korosho kwanza ni kubwa, ina ujazo mkubwa, ina ladha nzuri, ina rangi nzuri. Lakini na nazi za Mafia hivyo hivyo zina ladha, ni kubwa na kadhalika na kadhalika, lakini zinafanana kweli na wa Mafia? Kama hazifanani, basi ni wajibu wetu sasa sisi upande wa serikali kuanza kutathmini ni nini tuwasaidie wakulima hawa ili waweze kuondokana katika hii hali ya sasa hivi kwamba kilimo kimekuwa tu ni kama cha kujikimu, lakini twende kabisa kwenye kilimo cha kibiashara. Kesho tunaona kama vile kuna watu huko kati, kila kipindi cha msimu wa pamba ukifika, wakishavuna tu unaona baisikeli imebeba bati, baisikeli ina radio, na wengine hata bei ya baisikeli hajui. Akiambiwa tu bana, hii baisikeli nimenunua 600,000, naye anaenda dukani hata 200,000, yeye anasema nipe ile baisikeli ya 600,000 kwa sababu zipo.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.